Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Fanyeni maamuzi hapa. Siogopi kwenda kamati ya maadili, hata bunduki siogopi mimi.
Ikumbukwe kwamba ni siku kadhaa zimepita tangu mbunge wa jimbo la Arusha mjini kupitia Chadema, vile vile ni waziri kivuli wa mambo ya ndani ya nchi, sawa bwana, anaitwa Godbless Lema, kuzuiwa kuingia bungeni mpaka pale mwaka 2020 utakapofika. Ni kutokana na kauli yake ya kuunga mkono kwamba bunge ni dhaifu. Aliunga mkono ile kauli ya CAG Profesa Musa Assad ambaye naye anazungumza sana hivi sasa katika taarifa mbalimbali. Na Lema anaungana na mwenzake Halima James Mdee ambaye naye alipigwa lock kwa maana ya kwamba kutohudhuria mikutano ya bunge pale. Unaona bwana. Hasa baada ya ile kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kuketi na kumjadili Lema na kisha kumkuta na hatia hiyo ya kumpiga lock mpaka 2020 kuto kuingia bungeni. Spika Job Ndugai alizungumza akasema endapo Lema ataendelea kuzungumza mtaani mambo yake mabaya mabaya, atarejeshwa tena kwenye kamati na adhabu nyingine itatolewa. Na ndio mwendo ambao spika ameamua kuwaadabisha wabunge ambao kwa namna moja ama nyingine wanaonekana sio wasikivu. Pamoja na kwamba spika alitaja madeni ya Godbless Lema na nini kazua mijadala, lakini mwisho wa siku Lema amekung'utwa hiyo adhabu na anatakiwa aitumikie mpaka itakapoisha, na alizuiliwa kuto kuropoka, yani aliambiwa usiropoke. Lakini inaonekana Lema amekimbilia pia kwenye mtandao wake wa kijamii na ni Twitter huko ambako ana ujumbe mwingine pia ambao anasema watu wanaochukia kuumia, kuteseka lakini hawapigi kelele ni hatari kwa usalama wa nchi. Kama ambavyo tabia mbaya ya uonevu na ukatili ilivyoshamiri ndivyo inavyoweza kuzaliwa tabia nyingine mpya na mbaya ya visasi dhidi ya uonevu. Uonevu ukizidi thamani ya maisha inapotea. Lema ana tweet, watu wanaochukia kuumia, kuteseka lakini hawapigi kelele ni hatari kwa usalama wa nchi. Kama ambavyo tabia mbaya ya uonevu na ukatili ulivyoshamiri ndivyo inavyoweza kuzalisha tabia nyingine mpya na mbaya ya visasi dhidi ya uonevu. Uonevu ukizidi thamani ya maisha inapotea. Hasa hizo ni tweets za Lema. Baada ya hapo akapata comment kadhaa napita nazo. Anaitwa JJ Nationalist anasema ACT Wazalendo wanachukua nafasi yenu ya upinzani Tanzania. Kwa maana TZ kaandika uliongoza kumfanyia fitna Zitto afukuzwe Chadema kwa kuamini atapotea kisiasa. Sasa jamaa, nyota ya jaa inang'ara. Naona bwana inamng'aria. Alafu Robert John Makura akasema hakuna shida katika hilo, na kama mngependa kuona ACT Wazalendo wanachukua nafasi yao, waambieni wenye viti wenu wa usalama pale polisi Tanzania wawapendelee ili iwe kama CCM, alafu ukuae ukijua anayepigana na Chadema ili ife ndo anapigana na ACT Wazalendo ife pia. So war out bro. Alafu Matipo Charles Robert anamjibu Lema kwamba kwa kuweka mstari wa Biblia Isaya sura ya 41 aya 10, aya 10 ndio anasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Unaona bwana. Alafu Masila akasema uwe unakumbuka yale maneno ya Ndugai ukisema nyo basi. Haya bwana, ni baadhi tu ya comment kutoka kwa wadau. Bwana, hicho ndicho ambacho Godbless Lema ameweza kukitweet katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter. Naomba unipe maoni yako basi hapo. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, sidhani kama ninaweza nikashawishi bunge kuondoa adhabu ambayo imeshakuwa proposed na mwenyekiti wa kamati. Maneno yafuatayo ndiyo anamfanya Halima apendekezewe adhabu kubwa kwa kiwango hicho. Naomba niyanukuu. Kitendo cha CAG cha kusema kwamba hali sio nzuri, alafu chombo kinachotakiwa kusimamia hali hakifanyi hivyo, ni kitendo cha kijasiri, na nina imani kwamba wanaoongoza huo muhimili watakuwa wavumilivu, hawatafikiria kumuita kwenye kamati ya maadili kwa sababu tumeitwa dhaifu, kwa sababu kweli ni dhaifu. Roho ya mwenendo wa nchi inategemea uimara wa bunge.
Sasa amesema bunge ni dhaifu. Ni kweli, na mimi kama mbunge wa vipindi vitatu nathibitisha hilo. Mheshimiwa, mimi ni mbunge wa vipindi vya pili, nathibitisha bunge hili ni dhaifu.
Mheshimiwa Lema, kwa maneno hayo uliyoyasema, na wewe unapelekwa kwenye kamati ya maadili na ukae, hauna mchango tena. Kwa sababu tunajadili adhabu kuhusu maneno hayo, na wewe unasema unayathibitisha, na wewe utaelekea kwenye kamati ili ukathibitishe vizuri kule. Kwa hiyo kamati ya maadili, huyu naye analetwa kwenu kwa utaratibu wa kawaida. Mheshimiwa Goodluck Mlinga,
Mheshimiwa Naibu Spika, huna sababu ya kwenda. Fanya maamuzi hapa, huna sababu ya kwenda.
umeshapewa adhabu mheshimiwa. Kwa hiyo wewe
Huna sababu ya kwenda, fanya maamuzi hapa.
Mheshimiwa
Fanya maamuzi hapa, huna sababu ya kunipeleka. Mnaua hili bunge, mnaua nchi hii.
Lema, naomba ukae.
Fanyeni maamuzi hapa.
Mheshimiwa Lema, naomba ukae. Naomba ukae.
Siogopi kwenda kamati ya maadili.
Mheshimiwa Lema, naomba ukae.
Hata bunduki siogopi mimi.
Naomba ukae Mheshimiwa Lema. Naomba ukae.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.